Karibu Tuzo Online.
Level zetu.
Sawa, ulikuwa ni mchezo ambao ukiacha hayo matokeo ulikuwa pia mnashindana na upande wa pili wa Azam FC ambao pia wamepata ushindi wa matokeo kama ya kwenu. Kipi ambacho pia unaweza kuzungumza aina ya mpinzani ambaye amepita badala ya nyie, kwa maana ya Azam FC? Hana uzoefu sana kwenye hiyo michuano, lakini unampa nafasi kwa kuwa nyie tayari mshacheza mara kadhaa na mshazoea hiyo michuano.
Kwa kutoa nafasi mimi siwezi kutoa, lakini kwa sababu wao wamekwenda tu. Sio vizuri. Lakini sasa hivi wanatakiwa wajue kwamba wanakwenda kwenye mashindano makubwa. Wanakwenda katika mashindano ambayo klabu bingwa barani Afrika. Wao kipimo chao halisi kilikuwa shirikisho. Wameshiriki zaidi ya mara tatu mara nne bila manufaa. Kwa hiyo ukichukua shirikisho, ukichukua klabu bingwa ukikompete, lazima ukubali klabu bingwa kuna ushindani zaidi kuliko ni wapi? Kuliko shirikisho. Kimsingi anatakiwa tu wajipange ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kupambana.
Msimu huu mnaenda kwenye shirikisho, lakini si Simba tu, Wydad ameenda huko pia, RS Berkane amebakia huko, ameshindwa kufuzu huko pia, Zamalek atasalia kwenye eneo hilo, USM Alger pia atasalia. Uwepo wa majiant hawa pia unakufanya ukaamini shirikisho si tu kwamba ni shirikisho, bali mziki pia kule ni mnene.
Anaweza kusema bara la Afrika kuna anguko la football katika mwaka huu. Vigogo wote ambao mara nyingi wanashiriki klabu bingwa barani Afrika, 60% wameangukia shirikisho. Lazima niseme kwamba ni mwaka mbaya sana kwa vigogo wa barani Afrika. Lakini kikubwa si kama Simba nimezungumza awali. Kimsingi ni kukaa chini, kuona, kujipanga, kuangalia wapi ambao tulikosea, kuweka mambo sawa ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Mimi naamini kwamba shirikisho ni mashindano ambayo yanaandaliwa na shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF. Klabu bingwa yanaandaliwa na shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF. Utofauti wake, klabu bingwa kubwa, shirikisho inakuwa nini? Ndogo. Lakini kikubwa Simba anatakiwa tujipange ili kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri wapi? Shirikisho. Kama klabu bingwa barani Afrika na ugumu wake tulikuwa tunacheza robo finali. Nategemea kuiona Simba kama tutajipanga vizuri kwenda kuiona inacheza nini? Finali ya klabu bingwa ya shirikisho barani Afrika. Si ndio? Kwa hiyo si mashindano madogo, ni mashindano pia makubwa. Kwa sababu kama ulivyosema klabu kubwa pia zimeangukia huko. Kimsingi ni kujipanga tu na kukubaliana na hali halisi ya mambo jinsi ambavyo ilivyotokea.
Kukosekana kwa Simba kwenye Champions League msimu ujao, timu zitakayokuja ni kucheza na Yanga na Azam FC. Unaona kuna raha ama kuna kitu kimepungua hivi kwenye michuano hii inayokuja ya Champions League?
Kubwa nina mashaka sana. Kubwa inanifikirisha sana. Mara nyingi ninapoongea katika vyombo vya habari naweza kusema katika mashindano ya kimataifa nchi iko salama. Mashaka yangu nchi ya Mama Samia chini ya swala football, waliochukua dhamana kwenda kuwakilisha nchi katika mashindano klabu bingwa barani Afrika wataweza kupambana? Mashaka inanipa nchi iko salama katika upande wa football. Mwenyeji mtaalamu wa mashindano, kwa bahati mbaya tumepata anguko, hatukupata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Niwaambie tu waliopata nafasi waende wakapambane kwa namna ambavyo Simba Sports Club tulivyokuwa tumepambana. Sisi kama Simba, naamini waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, tulitengeneza standard nzuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hatukunufaika Simba, nchi ilikwenda kunufaika. Timu nne tulizipeleka kwa namna ambavyo sisi tulivyopambana. Tulipewa dhamana, serikali ilituamini, tukaenda kuonyesha tulichokuwa nacho, lakini tayari napata na mashaka na hawa watu ambao tayari wamepata dhamana pia kwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu.
Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yanakwenda kukosa msisimko. Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yanakwenda kumkosa mwana robo fainali mara tano mfululizo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kikubwa tukubali wana Simba, yalotokea yameshatokea, na hii football kuanza moja sio dhambi. Twende tukakae chini tujiulize wapi tumekosea ili kuhakikisha kwamba tunarudi katika standard yetu na tunakwenda kupambana katika mashindano makubwa.
Kisugu, kwenye kombe ya shirikisho msimu wa mwaka jana tuliona Young Africans wakicheza fainali ya kombe hilo. Kwenu Simba mmepata nafasi hiyo, nini rai yako kwa viongozi wa Simba kuhakikisha kwamba kama mtani ameweza kucheza fainali basi angalau ninyi muweze kuchukua hilo kombe ama kucheza na nyie fainali hiyo?
Kikubwa focus sio mashindano tu ya shirikisho. Nimesema hapo awali, kikubwa tunahitaji kukaa chini kutafakari kwamba wapi tumekosea. Tunahitaji kujipanga kabla ya shirikisho. Unaanza ligi NBC, maana yake ukiona moja imekwisha basi jua mbili inafanyaje? Inaanza. Kwa hiyo target yetu sisi au mimi kama mshabiki wa Simba, kikubwa ni kuangalia wapi tumeteleza na wapi tumejipanga.
Naamini mashindano ya shirikisho si mashindano madogo. Wydad wako kule, SR Berkane wako kule, Simba Sports wako kule. Kwa kikubwa tutakaa chini, tutakwenda kujipanga ili kuhakikisha tunarejea.
Tunakubaliana kwamba shirikisho ni kombe kubwa barani Afrika, sio loser tena ya watu waliofeli.
Shida hapa uelewa. Na shida waandishi wa habari mnashindwa kuzungumza ukweli, kusema aliyesema mashindano ya kombe la Luza ni nani. Sasa leo nataka kukupa faida, mtaje jina alafu nikupe faida. Lakini kama hukumtaja aliyesema mashindano ya Rudha, siwezi kukupa faida. Mtaje alafu nikupe faida.
Haji Sunday Manara.
Kwa hiyo Manara ndio sema mashindano, nendeni mkamuulize dhamira yake na nia yake ilikuwa nini. Mimi najua mashindano ya shirikisho yanaandaliwa na waandaaji wa shirikisho katika mpira barani Afrika.
Kisugu, kuna cha kujifunza hapa kwenye hii michuano ambayo kila mmoja anaongea kauli yake. Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Kwenye hiyo kauli.
Ni msemo ambao watu wanasema wao, sio mimi.
Siku lakini umemwona Rais Msela mwenye makombe,
No comment.
lakini pia anakukaribisheni kwenda kujifunza.
Ni ngumu sana mtu wa form 6 kwenda kujifunza kwa darasa la saba. Msivunjie heshima yetu kwa sababu tumekosa tu kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tupeni heshima yetu. Bado ubora wetu upo. Waandishi wa habari wa Tanzania mliokuwa wengi hamutambui, lakini shirikisho la mpira barani Afrika wanatambua ubora wetu. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwa bora, isipokuwa tumekosa tu kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Mlitarajia nafasi ya tatu.
Hatukutarajia, nimesema siku zote tunapoanza kwenye mashindano tunakuwa na target, lakini tulichovuna ndicho ambacho tumefanyaje, tulichokipanda ndio ambacho tumevuna. This is football. Huu mpira leo unahitaji Simba ya saba kwa bora katika bara la Afrika, inakuwaje inaangukia shirikisho? Unaweza kwenda kuihoji Wydad Casablanca, timu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika. This is football.
Nini kiboresho kwenye Simba? Kwenye kuanzia kwenye engo ya usajili na kikosi chenu kwa ujumla?
Mimi nafikiri ngoja tukakaa chini, tukikaa kwa tathmini kama Simba, tutakuja na jawabu na tutaona namna ambapo wapi tunakwenda kurekebisha kwa sasa.
Lakini mnaamini mtafanya vizuri kwenye shirikisho.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio kila kitu na imani tutakwenda kufanya vizuri.
Parade umeiona?
Hapana, sijaiona.
Parade hujaliona?
Nilikuwa Arusha. Shirikisho la mpira barani Afrika wanatambua ubora wetu. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwa bora, isipokuwa tumekosa tu kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Mlitarajia nafasi ya tatu.
Hatukutarajia, nimesema siku zote tunapoanza kwenye mashindano tunakuwa na target, lakini tulichovuna ndicho ambacho tumefanyaje, tulichokipanda ndio ambacho tumevuna. This is football. Huu mpira leo unahitaji Simba ya saba kwa bora katika bara la Afrika, inakuwaje inaangukia shirikisho? Unaweza kwenda kuihoji Wydad Casablanca, timu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika. This is football.
Nini kiboresho kwenye Simba? Kwenye kuanzia kwenye engo ya usajili na kikosi chenu kwa ujumla?
Mimi nafikiri ngoja tukakaa chini, tukikaa kwa tathmini kama Simba, tutakuja na jawabu na tutaona namna ambapo wapi tunakwenda kurekebisha kwa sasa.
Lakini mnaamini mtafanya vizuri kwenye shirikisho.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio kila kitu na imani tutakwenda kufanya vizuri.
Parade umeiona?
Hapana, sijaiona.
Parade hujaliona?
Nilikuwa Arusha.
Hata kwenye mistari kama hujaona Kisugu.
Nilikuwa Arusha. Nilikuwa Arusha.
Lakini uliona.
Nilikuwa Arusha.